Shabiki mwingine ambaye tunakutana nao akiwa na jezi yake namba 2, jezi ya ugenini, jezi ambayo inasifika kuwa ni jezi kali sana, hii nyeupe. Inakuwaje ndugu?
Kwema vipi?
Kwanza pole sana, nimekuona pale uko na banwa banwa kweli kweli.
Shukrani ndugu yangu, shughuli sio poa. Shughuli ngumu ya kupata jezi.
Wewe umefika saa ngapi?
Mimi nimefika hapa kwenye muda saa 1 kama na nusu.
Saa 1.
Saa 1 na nusu.
Jezi ya mwaka huu kwa upande wako unaweza ukaizungumzia?
Kwa ufupi jezi ni nzuri. Sema imechelewa tu kidogo na changamoto ya watu wengi, afu kituo kimoja cha kuuzia ikaingia changamoto, ila jezi kwa ufupi ni nzuri. Tofauti na msimu uliopita.
Changamoto hii ambayo mmekutana nayo leo ya kupata jezi siku moja kabla ambayo mnaelekea kwenye sikukuu yenu, unaweza ukaizungumziaje kwa watu ambao wanahusika na mambo haya?
Ndio. Changamoto hii ni kubwa tofauti na watu kama unavyoona. Alifika au anayejua eneo hili ni tofauti na siku zote analiona eneo hili jinsi lilivyo. Alafu kituo ni kimoja cha kuuza jezi kwa Tanzania nzima. Ingefaa kama mwanzo angejua, kungekujulikana kama kuna kitu kama hichi kingetokea, wangetenga vituo viwe hata viwili vitatu. Unajua Mwenge ipo center. Hapa Sinza pako center. Wangefanya kituo kimoja labda kikaa Temeke, kingine kikawa Tegeta, kingine kikaa hata Mbezi, kidogo ingesaidia. Lakini kwa tukio la Simba, unajua Simba ina mashabiki wengi. Simba, Yanga ni timu mbili zina mashabiki wengi sana. Kwa kufanya kituo kimoja kwa kuuza jezi, kweli hapo kidogo kuna changamoto kama unavyoona. Changamoto ni kubwa sana.
Kwa kipi viongezwe vituo?
Yaani hicho ndio kikubwa. Vituo vingeongezwa. Hata asubuhi wakati walipofika hapo, walipoona ile watu walipokuwa wengi, hawakupaswa waanze kuuza jezi. Walipaswa kwanza wangebageni kwamba hapa watu wako kiasi fulani. Alafu sasa na hizi jezi tulizonazo hapa na kituo ni kimoja, Dar es Salaam ina watu wengi, wangetumia akili moja. Wangesema kama hapa tufanye tuhamishe kituo hapa, tuuze Sinza Vunja Bei, tuhamishe na Vunja Bei nyingine, kidogo ingesaidia tofauti na kufanya kituo kimoja.
Umechoka kweli ndugu yangu.
Sio kweli.
Umeminyana. Ulipanda kwa kutumia nini? Maana wengine wananing'inia kwenye mstimu pale, wengine wananing'inia kwenye ngazi.
Rafiki yangu,
Wewe ulipitia njia gani?
unaona pembeni pale kuna mstimu wa umeme pale. Alafu kuna mstimu wa umeme, alafu kuna nguzo iliyoshika zile ngazi. Nimepanda rafiki yangu kama boika.
Umepanda pale.
Kama boika.
Hujapigwa fimbo pale na askari?
Hapana, askari hawajanipiga fimbo. Askari walikuwa kidogo wanatuliza ghasia na kidogo walikuwa wanaelekeza watu jinsi ya, hawajatumia nguvu nyingi, walitumia ustaarabu sana.
Kwa jezi hii ambayo Simba ameitoa mwaka huu na ukilinganisha na ile ya mwaka jana, wewe unaweza ukazungumza tofauti uko wapi?
Ndio. Tofauti. Ukiangalia tofauti unaonekana. Unajua mdhamini wa mwanzo alikuwa tofauti na mdhamini wa sasa hivi tofauti. Hapa mimi nimekuja na jezi ya msimu uliopita hapa. Ila kwa ukali wa jezi hii hapa nimeona tena msimu uliopita tena da nitaivaa siku nyingine. Nianze na hii mpya niliyopata nayo shida. Bei zinauzwa, jezi zinauzwa bei rahisi 35,000. Lakini kwa shida iliyopo hapa, mimi nimeshuka na jezi nimevaa tu. Kuna fata nimekutana naye. Ndugu yangu bana, tunafanyaje mimi shughuli ya kupanda juu hapo siiwezi. Nina laki hapa. Kaambia ndugu yangu samahani, kwa shughuli niliyopata hii jezi ya historia yangu siwezi kuiuza.
Kwa mtu anataka kupe laki 30,000 kwa 35,000 kwa laki, lakini umekataa.
Laki, lakini nimeshindwa ku 35,000 kwa laki siwezi kuuza. Hapana.
Na hapo uko na uwezo wa kupata jezi ngapi kwa hiyo laki? Tatu.
Kwa laki jezi tatu unapata.
Lakini umekataa kwa sababu kesho unataka uingie nayo.
Nimekataa, siwezi. Kesho na mimi kuna Simba Day. Nitaenda vipi na jezi ya msimu uliopita? Siwezi.
Unazungumzaje uzi wa mtani wako ukilinganisha na huu wa kwenu?
Hizo mtani wangu sio mbaya. Anajitahidi kwa kiasi chake, lakini Simba itabaki kuwa brand kubwa. Itabaki kuiga kwetu. Simba brand kubwa. Hawezi kulinganisha zile jezi na hizi.
Ule wa mtani wako unauzungumziaje?
Mtani wangu si unaona ndugu yangu Kariakoo ukifika pale jezi kibao. Ziko hadi kwa mafungo watu wanatangaza. Jezi zinaonekana, lakini hebu angalia shughuli hapa. Au ndugu yangu unaonaje? Yaani wewe angalia mwenyewe jezi ya Simba inavyotafutwa sasa hivi. Alafu angalia na jezi ya mtani.
Sio kama inatafuta kwa sababu siku imebakia moja, siku ni chache.
Hata ingekuwa siku ni nyingi, jezi ya Simba bado inabaki kwenye ubora wake.
Tunaenda sasa kwenye Simba Day. Mtani wako jana akapoteza kwenye siku yake. Wenyewe mashabiki kikosi chenu mnakiangaliaje kesho kuhakikisha haitokei ile aibu kama ambayo imekuta mtani wako?
Yaani kikubwa, unajua kwenye mpira linatokea, huwa linatokea lolote kwenye mpira. Jana mwenzetu kafanya makosa, kaadhibiwa. Hapo ni sisi kuangalia na sisi tunaificha vipi aibu ya mtani. Kwa kama kakosea yeye, sisi ndo njia ya kumsahihishia. Kuonekana jana wamecheza hawana muunganiko mzuri.
Wanacheza mtu mmoja mmoja kwa uwezo binafsi, lakini ile kitimu hawajacheza sana kitimu.
Kwani wewe hujamuona kina Aziz Ki, kina Bilijuma na uwezo wao?
Ndugu yangu, mpira hata uwe na nani, lakini kusipokuwa na teamwork kwenye mpira hamna kitu. Mpira unatakiwa zaidi, mpira ni teamwork. Wote wachezaji wacheze kwa pamoja. Lakini kila mmoja akicheza kwa uwezo wake binafsi, kidogo kunakuwa na changamoto.
Kwa hiyo kusema Yanga
Kucheza kitimu.
hawajacheza kitimu.
Kila mmoja alicheza kiuwezo wake binafsi.
Lakini wachezaji wapo.
Wachezaji wazuri, kiufupi, sio wachezaji wabaya, wachezaji wazuri. Ila kitimu work hawakucheza kitimu work.
Bwana ndugu yangu shukrani sana. Bwana mimi natafuta shabiki wa Yanga tupige naye story, na mbele yangu huku nimeona kuna jezi za Yanga. Kwa hiyo hem twende tujaribu kuzungumza nao. Nimeona jezi za wananchi huku. Mimi nataka tupige story na wananchi. Wao wanauzungumziaje jezi hii ambayo Simba wameitoa? Nataka tupige story na shabiki wa Yanga. Huyu hapa mbele yangu nimemuona. Mimi nataka afunguke kwa upande wake. Bwana mwananchi nimekutana naye hapa. Ndugu yangu inakuwaje? Kama kawaida.
Lazima uje kwa support ndugu zetu Simba, unaona.
Ndio.
Mpira unazidi kukua Tanzania, unaona. Kwa hiyo ni chachu ya maendeleo ya mpira Tanzania. Kwa hiyo sisi ni mashabiki.
Nimekuona kwenye siku ya Simba kuuza jezi zao hapa katika duka la Vunja Bei. Kitu gani kimekuleta hasa hapa?
Unajua, yani tuseme kama ni biashara na mpira unazidi, ni chachu mashindano. Kwa hiyo jezi zao tumezipenda na ubunifu unazidi kukua. Kwa hiyo nimekuja kwa mtani kumsupport.
Ukiangalia jezi yako na jezi ya Simba, wewe ukilinganisha hizi jezi mbili, ipo ambayo unaiona hii jezi kweli inavutia?
Yaani kiukweli katika jezi ya Simba nimeipenda nyekundu, yani nyeupe na nyingine. Nyekundu sijaipenda.
Nyekundu je?
Imejirudia. Imejirudia. Nimeipenda nyeupe na nyingine. Is good. Fresh kabisa.
Kwa upande wenu nyie, watu walikuwa wanatoa comment nyingi sana kwenye jezi ambazo wamezitoa mwaka huu. Hii ya njano ambayo umeivaa wewe na ile ya kijani, watu wamesema hii inakuwa jezi mbona inakuwa na manyumba? Hii nayo wanasema jezi inakuwa kama na tandabui fulani.
Kwanza angalia jana tumecheza, tumefungwa, tumepoteza, lakini ndio tunavyoenda katika soka. Lakini angalia jezi tuliovaa mara pili ni nzuri zaidi, ambayo ni hii hapa niloivaa mimi leo ya nyumbani ni nzuri sana.
Kwa hiyo unataka useme kwamba mtani wako mwaka huu amekupiga bao?
Hapana. Hata kidogo. Hajanipiga bao. Simba hajanipiga bao.
Umetobolewa bana wewe. Mapema tu.
Sema nimekubali. Baba nimetobolewa tena? Sijatobolewa bwana. Sijatobolewa. Sijatobolewa bwana. Ni kawaida. Si ila sio ligi wala mashindano, ni mechi ya kujipima nguvu. Kwa hiyo kufungwa ni kitu cha kawaida.
Lakini nguvu yako imekuwa ndogo.
Umepelekewa pumzi ya moto. Siku yako imeharibiwa.
Pumzi ya moto.
Mwaka jana mtani wako alikubali kwamba ulimpiga bao kwenye jezi kali. Mwaka huu na wewe unasemaje?
Kanizidi. Kanizidi kwenye jezi. Kanizidi.
Kakuzidi.
Sawa, kanizidi.
Sasa jana ilikuwaje sasa pale kwa Mkapa?
Ni hali ya mchezo brother.
Hali ya mchezo.
Ndio, ni hali ya mchezo. Kuna kushinda na kufungwa. Kwa hiyo tumepoteza, tutajipanga, sio ligi ile. Umeona? Kwa hiyo tunajipanga. Tutakutana tarehe 13.
Uwezo wa wachezaji wenu wale ambao mliwasajili kwa fedha nyingi, umeuona na unaweza kuwazungumzia.
Chukua mua babu. Umesema kweli huu hapa mua.
Kwa wachezaji ambao kwa pale Yanga waliosajili nimemkubali sana Gidilimana. Gidilimana, kuna Aziz Ki, umeona? Kuna ule beki wa kushoto yupo vizuri. Kwa hiyo lazima wanaingia kwenye kikosi mdogo mdogo, uwezo ukachukua wachezaji moja kwa moja wakaingia kwenye kikosi. Hapana, kwa hiyo tutakuwa pamoja sawa.
Tarehe 13 mnaenda kukutana na mtani kwenye mechi ya Ngao ya Hisani pale kwa Mkapa.
Ngoja kidogo.
Mechi hiyo kutokana na mlivyocheza jana ambapo mmepoteza, hii unaweza ukaizungumzaje washabiki wa Yanga sasa kwenye mechi hiyo ambayo inawakabili dhidi ya mtani wako tarehe 13?
Bana naongea. Huu hapa mua babu.
Sisi tunaomba mashabiki wa Yanga waje wengi sana. Mnyama hatoki. Mnyama hatoki. Mnyama hatoki, ni wa kwetu. Hata alale usiku amke ni wa kwetu. Sure. Goli moja tu. Namfunga mnyama.
Goli moja.
Namfunga mnyama.
Bwana shukrani sana. Jezi umezikubali.
Nyeupe na zile nyingine. Haya zimejirudia malonyalonya.
Bwana shukrani.
Haya baba. Karibu mua.
Bwana.